Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye ulio subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel ya Spoti Leo, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya kalama cha kengele, unakuwa unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi na oza wako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudonde dunde viwanjani kutazama taarifa ambazo zinahusiana na klabu ya Young Africans kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo kwa sasa hivi wako katika harakati za kutafuta wale wachezaji ambao wanaona wana uwezo mkubwa wa kujiunga na timu hiyo, na unaambiwa mambo yakikaa sawa, huenda tukamwona Ali Niyonzima ametua ndani ya kikosi hicho cha Young Africans kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Sasa taarifa kamili zinaeleza kwamba Yanga wanachokifanya ni kumalizana fasta na mastaa wao ambao wanawataka kwa ajili ya msimu ujao ili kuepuka masuala ya kugombania wachezaji. Kwa sasa kilichofanyika, mabosi hao wa Yanga mapema tu wamemtumia mkataba kiungo wa Rayon Sport ya Rwanda Ali Niyonzima kwa ajili ya kumwaga wino ndani ya kikosi hicho cha timu ya wananchi. Hapa nazungumzia Yanga Sport Club. Yanga wako mstari wa mbele katika kumwania kiungo mwenye sifa za kutengeneza mabao na kufunga baada ya kuonyesha uwezo mkubwa akiwa ndani ya klabu yake ya Rayon Sport kutoka pale nchini Rwanda. Kumbuka kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, aliweza kusema kwamba kwa sasa hivi anatafuta viungo wenye uwezo wa kupanda na kurudi, ambapo wataweza kuwasaidia timu katika harakati za kutengeneza mashambulizi ili waweze kuleta changamoto kwa wachezaji ambao ni viungo wa klabu hiyo. Hapo namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Feisal Salum Fei Toto. Sasa Yanga ameona mchezaji huyo ambaye ni Ali Niyonzima anawafaa katika harakati za kujiunga na kikosi hicho. Habari ambazo nimezipata ni kuwa Yanga tayari wameshatuma kopi ya mkataba kwa Niyonzima kwa ajili ya kupitia kabla ya kusubiri majibu kutoka kwa mchezaji huyo. Nikinukuu kwamba taarifa hii inaeleza kwamba kilichofanyika kwa sasa ni kumtumia Niyonzima mkataba wa awali kwa ajili ya kupitia na kukubaliana juu ya vile ambavyo vimewekwa kwenye mkataba huo. Baada ya hapo imetolewa muda kwa ajili ya yeye kurejea majibu, ambapo imefanywa hivyo kwa ajili ya kuepuka kuanza kugombania wachezaji wakati wa dirisha la usajili litakapofunguliwa, kilisema chanzo hicho cha habari. Na kwa upande wa ofisa wa habari wa Yanga, panamzungumzia Bwana Hassan Bumbuli, alipoulizwa juu ya issue hiyo hakutaka kuweka wazi zaidi, akasema nikinukuu, alisema kwamba bado dirisha la usajili halijafunguliwa, kwa hiyo ni ngumu kuweka bayana na ni nani na nani wanasajiliwa. Kitu kikubwa tusubiri kuona dirisha likiwa linafunguliwa. Hayo ni maneno aliyomalizia Hassan Bumbuli kuhusiana na dirisha kubwa la usajili, akisema kwamba bado halijafunguliwa, mambo huenda yakawekwa hadharani pindi dirisha hilo litakapoweza kufunguliwa. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hiyo uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kwa ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe na unabofya alama cha kengele, unakuwa na sisi kiroho safi kabisa. Pia nikukumbushe tu unaweza kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hapa ndo sehemu pekee ambayo tunawasogezea zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.